Kimbia huyu, hata nikiua hiyo ni damu yake, hiyo iko juu yake.
Mm.
But kuna wakati risasi unaweza tupa ishike mtu, ule ndiye atakulilia juu yeye hana dhambi,
Mm. Mm. Umewahi tupa stray bullet ikaua mtu?
si hata astray katika hali ya pilka pilka, exchange of fire.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua raia wanakujaga mali wamesikia risasi, bahati mbaya ikapata moja.
Mm. Risasi. Mm. Mm.
But katika action, but ilifuatiliwa IPOA wakapata that was at exchange, ilikuwa bahati mbaya.
Mm. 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 Hiyo kesi yako namba ngapi? Naweza itrace niangalie juu niko huku sahii.
Hiyo kesi ni 256 of 2017, 2016.
2016.
Yeah.
Okay, nitaiangalia nione. So how did you feel baada wakati ambapo ulipata kwamba umeua an innocent person?
Mtu husikia machungu, but tulimanage
Mm.
kushika jambazi moja na tukapiga.
Mm.
Yeah. Unajua inakuwa uchungu juu umeua huyu, ule sasa unamalizia.
Mm. So unamaliza hasira kwa huyo jambazi.
Ndio hata raia wakiona wanaona kweli ulikuwa at exchange of fire.
Okay. Mm. Mm.
Ule asiende kabisa akuache na umeua innocent.
Mm. Mm.
Itakuwa ndio ya kwanza ulitupa ikapiga innocent, ukakimbiza ule ukawahi.
Mm. Mm.
Sasa inaonekana hapo kuna real.
Mm. Mm.
Yes.
So senior, najua wewe uko experienced, age yako ni kama inaendelea kuwa yangu mara mbili na uko na experience.
Yes. Imeenda.
Najua umewahi deal na big cases like these ones, watu ambao kuwashika inakuwa ni shida ama ukiwashika unahofia kwamba watawachiliwa, vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi unajua sahii kesi ya OCS sina na ilichukuliwa.
Ilichukuliwa.
Na sasa siwezi nikajua inafanyiwa nini, anawachiliwa, anapelekwa, anakesiwa ama ni nini.
Kwa hivyo ilipewa hiyo mwingine.
Yeah. So huyu madamu sikupenda kwamba yeye aponyoke, kwa sababu yeye ndiye mastermind wa kila kitu.
Huyu hawezi ponyoka. Ujue tukileta huyu afande madamu
Mm,
atamuinterrogate na ule mdosi tutapata.
mm, mm, mm,
Kwa sababu madamu kwa madamu, huyu madamu ni ash.
mm, mm,
Hata vile OCPD ni ash, huyu pia ni ash.
mm,
Na tutapata jawabu.
mm,
Hatutaenda sana, jawabu tutapata na tuta brought the girl to book.
mm, mm. Hakuna venye tunaweza maliza huyu mama bila trace yoyote kutufikia ama
Because unajua akiinterrogatiwa vizuri, then tumrudishe police cell.
mm, mm,
Wakati tutamweka kwa cell akiwa ashasema, sasa ni rahisi, atapatikana amekufa kwa cell, hiyo baridi ya cell.
mm, mm, mm. Oh.
Yeah.
Ati so isemekana amekufa kwa baridi ya sel.
Lakini aseme kwanza, akishasema na tupate ule mdosi, si ako cell sasa aende juu unajua akiwachiliwa ama tukimwacha ati akuja atoke baadaye,
Mm, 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 mm,
itakuwa worse.
mm,
Yeye ataenda kwa cell, akishasema then mambo yake iende.
mm, mm.
Hiyo ni kazi tumefanya mingi,
Okay.
mingi sana. Nakufa tu polepole.
Na sasa siku hizi nasikia sel za polisi ziliwekwa CCTV. Itakuwaje?
Si unajua vile huyu madamu atamuinterrogate, tutamdunga tena
Mm, mm.
ile silent, ile ya tunampatia ya masiku na ya muda kama siku 3.
Oh, slow poison. Mm, mm, mm,
Akishasema sasa, akiwa huko hata kama ni 4 days,
mm,
si asasema huyu ameshikwa, then the fifth day morning napatikana amekauka.
mm, mm. Mm.
Hiyo ndio serikali, kisikia serikali, yeah.
Okay. Mm. Unajua mimi I'm still young into these things. Ni ile tu nilikuwa intelligent, sasa ndio kazi kama hizi nikapewa, but I've not done a lot.
Hiyo polepole utajua ukifika hii umri,
Mimi hata damu sijamwaga by the way.
ukifika hii umri Utapata kuona mambo mengi.
Mm,
Na endaga action. Pate utaki cheo
Oh, kwa hivyo cheo inatokananga na action.
na kazi yako. Kama hukupata kwa nini during masomo ukiwa kiganjo, sasa utaipata kwa field.
Umeua wangapi?
Utaipata kwa field. Yeah. Utastukia tu umeitwa parade. Alafu unaambiwa na pande fulani leo umevalishwa.
Na huyu madamu mwenye ulikuwa unapiga, mimi nilikuwa naona unampiga ni kana kwamba kuna venye mko na kisasi na yeye. Si amekuwa wahi kuwa boss wako juu sasa
Si ni boss. OCPD ni big. Huyu ni boss wangu. Lakini sasa
Alikukosea wapi yenye unampiga hivyo na hasira?
ya kwanza anaua watu. Ujue mtu wale watu ameua, unapata mtu kichwa kuna. Tumetafuta kuna. Na through interrogation pole pole, uchunguzi yetu tumeona yeye anahusika pakubwa. Sasa ukiwa yeye ni mkubwa na anafanya hizi mambo, alafu anakuwa arrogant. Unajua siri yake anafanya, then anakuongelesha mbaya. Kwa hivyo saa zile ameshikwa na ni kazi yangu kuinterrogate, lazima nimchape.
Umewahi fanya chini yake anytime?
Nimefanya. Kuna wakati tulikuwa Garissa, alikuwa huko ndiye akapostiwa huko. Yeah. So ni mtu arrogant na matusi, kuongea, kujibu. Yeye anaweza kukuambia atakupiga hapo kwa ofisi. Juu yeye ni mkubwa na wewe ni polisi.
Na wewe ni polisi?
Hajui mimi niko na pistol, naweza mshoot hata hapo kwa ofisi. But anaongea mbaya. Ni vile tu askari unaambiwa usiweke hasira kwa wenzako. But ni mambo mbaya. Sasa hii kitu akisema, wacha kule pamba. Yeah.
Okay. Yeah, because umejua siku kuwa na ambapo okay, mimi hii naye ni yangu na wewe. Mimi sina shida ukimchapa, ukimfanya nini. Lakini kichapo kama ile sitaki kwa kamera.
Oh.
Kichapo kama ile hata kama mtakuwa na director nilishamwambia director asichukue kamera. Uifanye na huko, lakini mimi kitu usinifanyie ambayo utakuwa umenikosea ni kumuua. Usimuue. Machungu wacha asikie.
Huyo tutapiga yeye kiinje joints. Then tutadunga yeye ile sumu ya muda.
Lakini sio ni akishasema ukweli.
Si akishataja siku mbili anaonekana, siku ya tatu anapelekwa hospitali, kirudi naenda juu. Unajua hiyo sumu ikikaa siku tatu, sasa hata upewe dawa hospitali hakuna kurudi. Lakini tunataka aende, kazi yake tumalize, ndio ile group yake juu unajua hata si hata wewe umefanya na yeye. Yeah. Iogope.
Sure.
Yeah. Unajua akiwachwa hii mambo itaendelea, lakini akienda ita stop kwa muda na tutaweza kushika wengine. Yeah. Sasa ni mpaka aende. But akishasema tushike huu mdosi na hata hao vijana wake wengine.
Yeah, by the way tunafaa tuende ule kijana alisema.
Yeah.
Alikuwa anasema anaitwa Stepa, sijui Stepa.
Stepa, alitaja Stepa.
Yeah, huyo Stepa tume run dini yake tushajua location yake.
Yeah.
So I think after this tumemalizana na
Madam
madam, umesema anaitwa?
DS.
Yeah, anaitwa Madam DS, ni kama mnajuana.
Yeah.
Tukisha
Tumewahi fanya kazi, tulikuwa training na yeye. Yeah.
Okay. So tukishamalizana na yeye I think tutaenda, tutapanda gari tuende kwa hiyo go down pia because OCPD hajakula saizi tangu tumshike amekataa kukula.
Yes.
Chakula.
So saa hii naye najua ako njaa.
Tuende na daktari apewe uji gorogoro mmoja. Daktari anapewa uji na pipe. Hiyo inamsustain hata one month.
Aenda apewe uji na pipe.
Akikataa kula uji na pipe, akikunywa na awekewe maziwa hapo, atakuwa tu poa.
Yeah, so nataka tu nimalizane na madamu, tujuane na yeye, nimtarogate kidogo, nimpatie kazi yake, alafu ndio tuambatane na wewe mpaka penye OCPD yako, tuone kama tutapata usaidizi siku ya leo, kwa sababu mimi Boss Maina amesema lazima nikaweze kufikia hiyo kesi, na nikishafikia huyo jamaa tu hivi pap, ananiondoa hapo na anani recommend venye anaweza ni recommend mimi niachane na hii kesi, kwa sababu hii kesi ni hatari.
Yes. Yeah. Yeah. Hatari, lakini hapa ndio cheo itatoka.
Okay.
Hapa.
Hapo ndio cheo.
Hapa ndio cheo iko.
Hey, basi unaweza pata cheo ukiwa kaburini bana.
Si ni sawa.
Ati sawa. Umejua sasa wewe ushaona wajukuu.
Mi niko na wajukuu.
Sasa mimi naye
Ujue sahii nikienda kuretire, kijana yangu ama msichana ataingia. Sasa hata yeye ata work kama mimi.
So yeye ataingia tu ama uta
Unajua kawaida sahii amemaliza shule yako university na amechukua kusomea sheria. Sasa mi nataka polisi wakichukuliwa awe huko, na unajua akienda na masomo na iko ile kitu amesomea pale, anaenda kama ameingia na koblo ama senior. Akiingia ni training, akipass out, na pass out akiwa na mark. Yeah. Hiyo ndio uzuri ya kusoma. Ukiwa umeingia huko na kitu umesoma, wewe una pass out na cheo.
Okay. Hiyo ni vizuri.
Yeah.
So
Sijui ni kuacha niite huyo madam juu amekaa hapo
hebu muite tu muinterrogate tuone venye itakuwa.
Yeah.
Hebu muite akuje.
Nimuite. Yes sir.
Watu wangu mmesikia venye mapolisi ndio bado.
Hello madam. Habari ya siku. Umeitwa. Kuja uongee na boss.
Unakumbuka ile siku tulikuwa tuna na Masi aliendanga wapi?
Masi yako.
Hako.
Alipelekwa Garissa. Karibu, karibu.
Wah, Garissa inatisanga watu. Sisi tulikuwa huko side za Limu.
Karibu sana madam. Amen. Karibu sana.
Asante sana.
Keti hapa.
Asante sana.
Sasa senior ndiye akae upande huu.
Yes.
Asante sana.
Habari madam.
Asante.
Siku mingi. Siku hizi uko upande gani?
Nilipelekwa West.
Western. Oh. Huko kuko aje kazi?
Alafu unakumbuka ile siku ule jamaa alifanya nikaingia ndani ya maji. Siku hiyo sikulala.
Nimeambiwa mnajuana.
Huyu madam tulikuwa naye training, tumefanya naye Garissa, nikaenda Lanet. Ndiye alikuja huko tena tukapoteleana. Sasa hata leo nimeshangaa kama umenituma nimuite.
Watu kutana.
Watu kutana.
Ni siku mingi sana.
Mimi siku hizi niko Nairobi. Tumefanya kazi. Sijui huko mali huko iko aje.
Nairobi nawapeleka aje mbio?
Si sana lakini huku kazi ni mingi.
Tutang'ang'ana nao.
Kazi ni mingi.
Tutang'ang'ana nao. Lazima tupambane.
Sijui kama ulisikia
Tunyoroshe nchi. Nani?
ule OCPD ule alikuwa anaitwa Madam, alikuwa anaitwa Madam nani? Huyu alikuwa arrogant sana.
Aliendanga wapi?
Huyu madam ndio nafanya kesi yake sasa hivi. Si ndio nafikiri umeitwa nisaidie katika hiyo uchunguzi kwa sababu interrogation nilikuwa na yeye mahali
Amekataa kuongea kabisa.
ni muhash, lakini vile najua kazi tushafanya, najua utadili na yeye.
Tutapelekana naye haina shida.
Tumefanya na yeye huyo madamu ni mnoma.
Shida ni nini?
Si anaanza kuuza mavichwa ya watu, roho, maini. Hasa nilikuwa na yeye juzi katika interrogation huko go down.
Mhm.
Nilijaribu kumfanyia torture,
Mhm.
but hataki kusema ukweli, but ako na kaide na agenda. Kuna mdosi tunatufaa aseme, unajua hata sahii
Haina shida, huyo tutapelekana na yeye.
Madam, hebu niambie, yani umejua sasa umeletwa kwa sababu huyu alikuwa excess.
Aha.
Na sasa ni venye ninasikia mazungumzo yenyu ni kama we sasa ndio uko excess kuliko kuliko senior.
Ah, lazima tufanye kazi mkubwa, lazima tufanye kazi,
afande huyo,
Mm, mm.
we utaona atasema kila kitu.
lazima tufanye kazi.
Huyu madamu amefanya kazi.
Eh, eh,
Kuna siku tuliinterrogate mtu akapewa, wakiona madam mwingine Muislamu.
mm, mm,
Na huyu mwanamke hakuwa anataka kuongea, huyu mwanamke hakuwa anataka kuongea,
Tulipata vitu lakini through huyu madam
mm,
but aliongea,
ai, vitu zilitoka.
mm,
aliongea mkubwa, aliongea.
Tulirecover vitu, akatutolea watu wengine wanne
mm, mm,
So hiyo kesi yake ilikuwa tu na chain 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 chain,
na alikuwa mgumu.
mm,
huyu anatambua huyu, huyu anatambua huyu, mpaka tukafika. Hii tuta
Sasa huyu ni mkali kuliko mimi. Mimi unajua always nadiligi na wanaume.
ah.
mm,
Mwanaume unafinya makende,
mm.
Kwani uliacha kuwa mkali
anaongea. Unajua huyu ni mama,
na venye ulinisaidia tukiwa training?
huyu mama naona naweza ua.
Ah, ah,
Unajua mimi mkono yangu kwanza sijampiga kofi
usibebe damu, unamguzaguza tu kidogo, ha?
kofi yangu nabakigi nasikia uchungu, na unajua nikibaki nasikia uchungu, wewe imepasuka. Sasa na sitaki
Eh,
Lakini nakumbuka wewe ulinisaidia sana. Unaona ule mwanaume alikuwa anataka kuniguza. Unakumbuka?
Si alikuwa anataka sijui kukuoa
Nikiwa training, ananiguza guza huku. Ulinisaidia sana. Hiyo siwezi sahau.
Na alienda, alipelekwa wapi?
Hiyo siwezi. Sijui nilikuwa nasikia ameenda Rift Valley.
Hapana.
Hiyo side gani ya Rift Valley?
Oh, watu wameenda, watu wameenda.
Eh, alikuwa ameenda Rift Valley.
Kuna saa watu tukiwa parade ndio naonaga watu nakutana nao.
Watu wako. Kuna huyu mwanadada anaitwa nani? Fanis. Fanis nilikutana naye nikiwa training. Fanis nilikutana naye nikiwa tena Siaya.
Alipelekwa Siaya.
Ay, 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 ay. Nakumbuka hata mahali penye tulikuwa tunalala, tulikuwa na yeye.
Na kazi yake iko aje huko?
Sasa ubaya si ako sawa, ubaya sasa si kuchukua namba yake ya simu. Lakini nikienda Siaya tukapatana naye. Hata tukaenda hadi kwake.
Alipewa cheo? Alipewa cheo?
Ako sawa.
Oh,
Watu washapanda panda juu.
watu wameinuka.
Sasa ngoja tu, wacha nifanye kazi. Mungu aniinue. Next year nitaketi hapa.
Au utainuka. Unataka hii kiti.
Nataka hii kiti.
Tunaona afande Deno hata yeye ako mbali.
Familia yako wako aje?
Wako sawa.
Mhm.
Sijaona matatizo.
Na watoto ulishaleta watoto wangapi?
Oh, sahii niko na watu nne. Hata msichana anamaliza form 4.
Ah, basi mi bado nimekushinda. Mm.
Wewe ulianza kitambo.
Niko na watoto sita.
Najua sita.
Eh.
Lakini hata juzi nimeongeza ingine ya tano.
Ah, hiyo iko sawa. Unajua wanaume nyinyi mnaweza ongeza kila mahali, mnaongeza tu. Si ndio?
Ati kila mahali? Hapana, si kila mahali.
Eh. Mwanaume unajua nyinyi mmekubali.
afisa huna watoto nje?
Nani mimi?
Haezi kosa.
Nje niko na nje kwanza unajua pande kitu ya maajabu,
Ah, sema tu, sema tu.
nje ndio wako wengi,
Hatuko kwa kamera by the way. Hiyo kamera irecord, haitajulikana.
nje wako wengi kuliko kwa nyumba. Nje wako wengi.
Ah, wanaume hapana. Siku yenye atakufa ndio watoto wataletwa wamepanga laini.
Eh?
Nini?
Umesema everywhere umeenda kufanya kazi lazima uache watoto
Anaacha mbegu.
Lazima mbegu, si ndio?
angalau kama tatu.
Unajua hata Mungu alisema zaeni mjaze ulimwengu.
Mm,
Ah, kuna.
Sasa Garissa niko na watoto wawili.
mm, mm.
Hiyo jote umekuwa Garissa mwaka gani?
Si 206.
26.
Na huyo sasa si ni mtoto mkubwa
Mtu wa 26 saa hii
26.
na wanakutafutanga ama hao ni wale ulipeana ukasahau?
ako na 11. Tunaongeaga kwa simu.
26 nilikuwa Garissa. 26 nilikuwa Garissa.
Sasa
Ili kuna time tumekuwa na operation, eh? Kila mtu chini. Hawataki kujua wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume.
mwanaume.
Chini nyoka unasikia tu unasikia tu nyoka inakupita.
Sasa unaona kwa hiyo soko ya Garissa, hiyo duka ya chini, ile duka kubwa ya, na kuna mama anauza uza hizi maomena.
Eh? Kuna mama Mjaluo hapo anashona pia. Eh.
Sasa nyuma yake huko
Umesikia omena ya Garissa?
Gorogoro moja elfu ngapi?
We, watoto yangu wako huko.
So ulizana Oria.
Ne wanaume.
Oria.
Watu Wajaluo wako pale.